Niliwahi kusoma kitabu kimoja, kuna mtu mmoja anaitwa Bill Gates. Bill Gates aliwahi kusema kuwa kuzaliwa katika familia ya masikini hilo sio kosa lako, ila kosa lako ni wewe kuweza kufa maskini, kwa sababu ulivyokuwa umezaliwa hukuchagua wazazi nani akuzae na uzaliwe katika familia ipi. Lakini utakapokufa ukiwa maskini, maanake ulishauona umaskini na uliamua kuishi katika hali ya umaskini hadi unakuja kufa maskini. Huwa nikisoma kitabu hiki na nikisoma maelezo haya huwa yananitia nguvu sana katika kutafuta na kuweza kusonga mbele zaidi. Mwana Steam TV, hii ndio Steam TV, tunakwenda kuongea michezo, lakini wakati mwingine huwa tunapenda kuweza kujengana katika maisha ya kawaida ya kila siku, kwa sababu sisi ni watafutaji, sisi ni wahangaikaji, na ipo siku tuweze kufurahia, kwa sababu hakuna ambaye amezaliwa na kila kitu. Kila kitu tumekikuta duniani na hiki kilichopo duniani ni haki yetu kuweza kukimiliki. Mwana Steam TV, kama utakuwa bado hauja subscribe unaweza kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Ndani ya studio zangu nipo na Juma Abdul Jafari Mnyamani, mwaga maji mengi sana, fullback wa kulia ambaye anamwaga maji sana. Huyu ni mtoto kutoka katika milima ya Morogoro. Amekimbia sana katika vilima vya Morogoro, na ndio maana hata alipokuwa akiwa uwanjani huwa anakuwa anawachachafya sana walinzi wa timu pinzani. Shabalala anajua moto wake na walinzi kadha wa kadha, hata Maroon Maaruni wanaitwa kutoka Al Ahly anaijua joto ya Juma Abdul Jafari Mnyamani, the way alivyokuwa akikimbiza upande wa pembeni na kumwaga maji.
Maroon Ahli.
Na hapa nipo naye tunakwenda kumwaga mambo kadha wa kadha ya kimpira. Bwana Juma Abduli, mambo vipi?
Niambie. Ah, safi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi lakini?
Ah, safi.
Naona Idi tayari imesha taradadi, kwa hiyo mimi naamini hapa nikitoka tu hapa nakwenda kutia maji, alafu napiga kanzu yangu nzuri kabisa, nakuja na pilipili yangu, nakuja na ndizi yangu mbivu.
Bwana, mwezi umeshaandama.
Basi mwambie Mama Santi pale afanye mambo ya kueleweka kidogo. Sele bonge amie nyumbani.
Sasa unajua bwana Steve, nikwambie kitu kimoja. Hiyo kanzu yako saizi ukifika nyumbani mwambie mama akunyoshee vizuri vizuri na kanzu yako safi na pilipili yako kabisa, ili selebonge kesho mida saa 7 pale uwe umefika pale maeneo.
Bwana. Bwana.
Karibu sana.
Sele bonge anahamia stop over pale.
Anahamia stop over pale. Kasabti Bay.
Hiyo itakuwa poa sana. Bwana Juma Abduli, tupo katika anga za kimichezo, tupo katika maisha ya kimichezo. Nikikutajia Jean Baleke ni jina ambalo si geni katika masikio yako, lakini pia hata kwa mtazamaji wetu sio jina geni.
Sige ni kwangu kabisa.
Baleke alikuwa tumemfahamu zaidi akiwa anacheza timu ya Simba Sports Club baada ya kutoka Congo DRC na kuja Simba Sports Club, na aliweza kucheza kwa mafanikio kadha wa kadha hapa akiwa timu ya Simba Sports Club, na kwa sasa ameweza kuondoka na yupo katika viunga vya Msimbazi.
Yes.
Lakini yapo maneno ya hapa na pale yakizungumzwa kuwa Dar es Salaam Young Africa ambao katika safu ya ushambuliaji wana Joseph Gwede ambaye ni ingizo jipya, lakini pia wana Clement Mzize ambaye ni mzawa pale, lakini pia wana Kennedy Musonda. Lakini bado inasemekana kuwa Jean Baleke anatakiwa kuongezeka pale. Unadhani Jean Baleke akiongezeka katika kikosi hiki cha Master Gamondi huenda akapata nafasi?
Ukiangalia kwanza hiyo issue ya Baleke mimi bado sijaisikia, lakini issue ambayo nilikuwa naisikia hapa ni ya Prince Dube
Hiyo ya Baleke mimi ndo nakupa, yani zile za upenuni, wanasema za upenuni kabisa kwamba
na za upenuni, za upenuni. Ni kweli kama za upenuni umezisikia, na wanasema Waswahili wanakwambia lisemalo lipo, na kama lipo basi ndio inakuwa.
ewa. Sasa mimi nikasema ngoja nikikutana na Mnyamani mwaga maji nitamuuliza, kwa sababu yeye ni mchezaji na huwa mara nyingi akicheza nafasi ya kuzuia kuna aina ya maforward huwa hapendi kukutana nao, au akikutana nao huwa anajipanga zaidi.
Yeah. Yeah, of course yes.
Na Baleke ni miongoni mwa maforward ambao ni hatari. Sasa je, kwa Yanga anaweza akapata nafasi?
Kwa jinsi ninavyotazama Yanga na mastrika ambao walikuwepo pale Yanga, naamini John Jimmy Bareke, Jean Baleke, naamini kabisa kwa talent yake na kwa tuhuma yake ya nafasi yake ambayo anaicheza na kwa jinsi kiwango chake ambacho amekionyesha kipindi kabla hajaondoka kuelekea kwa Arabu.
Jean Baleke.
Mimi naamini Gamondi nadhani moja kwa moja anaweza akampa nafasi ya kuweza kumtumia kwa sababu Jean Baleke, nikimwangalia Jean Baleke, nikimwangalia na yule striker alikopo Yanga nani?
Joseph Gwede
Joseph Gwede. Joseph Gwede ni mchezaji mzuri, lakini kwa kasi ukimwangalia
ana retain Joseph Gwede ana kariba kama ya Chris Mugalu wa Simba.
Mugalu, lakini sasa Mugalu unajua kidogo Mugalu alikuwa na spidi. Unajua Baleke na huyu ambaye tunamzungumzia striker ya Gwede, Gwede ni mchezaji mzuri, lakini ukiangalia zile nani zake, running zake, mikimbio yake inakuwa inamwacha nyuma sana, na ndio maana unaona
Gwede. Mikimbio yake. Nakumbuka unajua kusema mikimbio, nikakumbuka Kennedy Musonda alipokuja kabla hajafunga akasema tunapenda mikimbio yake. Ana mikimbio mizuri.
Sasa unajua sasa hivi kwa soka la sasa hivi duniani walimu wengi wanahitaji sana watu wenye mikimbio, na ndio maana unaona Yanga sasa hivi hata inapokwenda kucheza game kubwa yoyote, kwa akili za haraka haraka watu wengi wanawaza bora aanze Mzize na Kennedy Musonda kwa sababu ni watu wasumbufu mikimbio na midfield, ili kuwarahisisha midfield waweze kufanya kazi yao ilikuwa bora, lazima watengenezee nafasi mikimbio ile.
Mikimbio. Na Musonda. Yes. Wenye mikimbio.
Ukikimbia huyu anaingia, huyu anatoka. Hiyo ndio the way ma midfield wengi wanahitaji wachezaji wa aina hiyo, na ndio maana unaona hata Ulaya wanahitaji sana wachezaji wa design hiyo, kaliba hiyo. Kwa hiyo ukija kwa mtu kama Baleke, kwa mfano ikitokea Dar es Salaam Young Africa kwa msajili, mimi naamini kwa Mwalimu Gamondi atakuwa ni chaguo lake namba moja.
Anaweza akasaidia
Anaweza kasaidia, sio anaweza akasaidia, anaweza akasaidia pakubwa sana.
kwa sababu alipokuja Simba nakumbuka goli lake la kwanza kabisa analifunga ndani ya viunga vya Simba, alifunga goli gumu sana akiwa katika mji wa Dodoma, mji mkuu wa Tanzania Dodoma, akiwa na Dodoma, goli aliyofunga lilikuwa goli katika mazingira magumu sana.
Yeah. Yes. Dodoma. Yaani kwamba kwa mchezaji yoyote ambaye,
Aliingia na akafunga goli gumu, na nafikiri ilikuwa goli pekee ambalo Simba waliondoka na ushindi.
kwa mchezaji yoyote mvivu kwamba yule akukata tamaa hawezi kwenda eneo kama lile, kwa sababu lile goli goalkeeper alikuwa anakuja na beki alikuwa anakuja, Baleke alijitoa akaenda kaingiza mguu, nakumbuka yes, akaingiza mguu anaenda kufunga lile goli.
Yes. Yes. Ndio, nakumbuka.
Kwa hiyo watu kama namna ile ni wachache, maseka wa vile ni wachache sana kutokea. Kwa hiyo mtu kama Baleke itapotokea kwamba Yanga anamhitaji na Yanga akafanikiwa kumsajili, basi mimi naamini Baleke anakwenda kuingia moja kwa moja katika first 11 ya Dar es Salaam Young Africa.
Kwa hiyo Yanga na wenyewe wamemisi kutembea kidogo, kunyata nyata kidogo kama
Ya, kwa sababu mitetemo imeshaondoka. Ndio kutetema.
kwa Baleke akija tena akianza kunyata hivi itakuwa poa kabisa.
Itakuwa safi kabisa, itakuwa kaliba yao mpya nyingine.
Hata kama upande wa pili watakuwa na kutetema, huku tuna wanakwenda mdogo mdogo, wamebadilishana, itakuwa mdogo mdogo ndio mwendo.
Watakuwa wamebadilishana tu style. Yes, yeah.
I say. Lakini pia ukiangalia kwa jinsi anavyocheza Pacome Zouzoua, lakini pia anavyocheza Stephane Aziz Ki na anavyocheza Maxi Mpia Nzengeli, the way wanavyoweza kutengeneza nafasi, akiongezeka Jean Baleke pale, nafikiri upishi utakuwa ni mzuri zaidi.
Na ndio maana nimekuambia kitu kimoja, kwa timu kama Yanga wakipata striker yoyote ambaye mwenye uwezo kulijua goli na mwenye mikimbio, basi kutakuwa hakuna shaka, kwa sababu unamwona Mzize ni mchezaji mzuri, lakini pia naona bado ana wasiwasi fulani ku Nimemwangalia Mzize kipindi anacheza na kipindi yuko na striker aliondoka alienda Pyramid Mayele.
Ana wasiwasi. Kuna baadhi ya maeneo anakuwa na wasiwasi. Mayele.
Ulikuwa unamuona kabisa Mayele akicheza, kwa mfano amescore, akiingia Mzize naye Mzize unaona kabisa nafasi alikuwa akizitumia. Lakini sasa hivi Mzize unamuona kabisa anaamini kabisa
Anakosa role model wa kwenda naye. Kwa sababu Mzize, of course Mzize bado ni mchezaji ambaye anaendelea kujifunza, bado kijana mdogo, anatakiwa ajifunze zaidi.
wa kwenda naye. Yeah, yes.
Kwa hiyo akipatiwa mtu ambaye anaweza akakanyaga kwenye zile njia, Mzize na tunaamini anaweza akapita akafunga mrefu.
Tena anaweza akapita akawa pakubwa zaidi kabisa ya.
Yes, kwa sababu Mzize goli lake la kwanza lilikuwa goli gumu sana, lilifunga dhidi ya Kagera Sugar.
Na sina shaka naye, ni mchezaji mzuri, lakini naona sasa hivi kidogo watu wanalalamikia nafasi ambazo anazipata.
Lakini hajafanya makosa makubwa.
Unajua Steve, sio kwamba kufanya makosa makubwa kwa nafasi, kwa timu kubwa kama Yanga imeweza kuamini kwenye mechi kubwa, na mechi kubwa siku zote wanakuambia nafasi moja goli moja.
Goli moja of course.
Kwa hiyo nimemwangalia Mzize mechi ya Dar es Salaam dhidi ya Mamelodi, ile nafasi na pia mechi ya away, zile ni nafasi zinatokea kwa nadra sana.
Alivyokosa nafasi ya away aliyokosa nafasi.
Kwa hiyo sasa unapokuwa na mchezaji mkubwa ambaye nafasi zile anaweza kuzitumia, basi Mzize yeye akikaa nje pale anajifunza kitu kwamba nafasi kama zile aziji mara kwa mara, zinakuja mara moja sana kwenye mechi kubwa kama zile.
Yaani ile nafasi aliyoikosa Mzize huwa hata nikilala huwa naotaga ile. Naiotaga ile nafasi.
Zile sasa ndo wanakwambia jini Mwenyewe jini mkata kamba Fisto Kalala Mayele.
Hakuachi.
Tunaenda kutetema kule kule South.
Eh bwana.
Yaani ile tunatetema.
Basi kwa Baleke tunaona nafasi inaweza ikawa hapo, lakini pia hapo nyuma tumehusishwa Prince Mpumelelo Dube ana mgogoro na waajiri wake wa sasa Azam, na ameomba kabisa kuvunjiwa mkataba na ameandika barua.
Na mpaka ameandika barua.
Wapo katika mazungumzo kuona namna gani, wengine wanasema milioni 700, wengine wanasema tutatanguliza milioni 300, nyingine tutakuwa tunalipa kidogo kidogo na vitu kama hivyo. Yanga wameonyesha interest nafikiri, Simba wameonyesha interest, Al Hilal nao pia wameonyesha interest, lakini wao Azam walikuwa wanaonyesha interest ya kwenda kumpeleka aidha Simba au Al Hilal ambao walikuwa wa kwanza kupeleka ofa.
Interest, yes.
Yeye akakataa kote, akasema kwamba nivunjieni mkataba niwe mchezaji huru.
Yes.
Kwa hiyo bila shaka hapa wale wajanabi wale wazabi wale wanakuambia kwamba huyu anakwenda kwa wananchi.
Yeah.
Vipi unaionaje nafasi yake pale akija kwa wananchi?
Sasa hapo ndo unakwenda kuweka makali. Yaani sana sana kwamba kidonda unaenda kutia pilipili na chumvi.
Eh bwana.
Unajua kidonda kinavyofukuta? Bwana Steve off leo hii mtu anakuambia naomba nikuwekee chumvi. Yaani inakuwa hatari kikiwa kibichi.
Kikiwa kibichi.
Yaani sasa hapo unaenda kutengeneza mauaji.
Eh bwana.
Maana Prince Dube sina shaka naye. Jean Baleke sina shaka naye. Ukiangalia muunganiko wa Yanga pale Aziz Ki, Pacome, Max Nzengeli. Yaani hapo unakwenda kuua kabisa.
Kwa kuna siku mfano inatokea Baleke yuko Dar es Salaam Young Africa, Prince Mpumelelo Dube yupo Dar es Salaam Young Africa, tunacheza double striker. Tunaweza tukawaweka wale. Tunaweza tukamtumia Pacome, tunaweza tukamtumia na Aziz Ki, tunaweza tukamtumia na Maxi Mpia Nzengeli.
Max Nzengeli. Yeah.
Inamaanisha kwamba hapo sisi kwa una uhakika wa kuweza kukabia juu na kuweza kudrive mpira. Lakini pia hata ukitumia striker mmoja ina maana kwamba una uhakika kwamba ninapokuwa nafanya substitution na mtu ambaye nyuma anakuja kufanya backup ya kutosha kabisa. Eh bwana, kumbe Baleke na Prince Mpumelelo Dube wakija Dar es Salaam Young Africa wanaweza wakakichafua na wakaweza kuongeza kitu kikubwa kabisa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Nipo na Juma Abdul Jafari Mnyamani hapa, tunajaribu kuliangalia hilo jambo kwamba itakuwaje endapo kama ikiwa kweli Baleke akija katika viunga vya Jangwani, akija kuungana na Prince Mpumelelo Dube ambaye huyu anasema kwamba shughuli yake ishaisha, huyu ni mwananchi. Hebu tusubiri tuone msimu ukatike kwanza, tuone kama je atakuwepo kweli viunga vya Jangwani au hizi ni story tu za kuweza kunywa kahawa ishuke. Hiyo tutajua baada ya msimu huu kumalizika. Muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda katika Steam TV, tukiwa tunazungumzia ili sekeseke la Jean Baleke kuweza kujiunga na Dar es Salaam Young Africa, pia akihusishwa na Prince Mpumelelo Dube. Nilikuwa na Juma Abdul Jafari Mnyamani, huyu ni mchezaji mwandamizi kabisa katika taifa letu la Tanzania, mchezaji wa kimataifa, lakini anatokea Tanzania katika milima ya Uluguru. Alikuwa na mambo mengi ya kuweza kuchangia pamoja nasi katika mada hii ya kuweza kuangalia Baleke ana nafasi kiasi gani. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.